Ah, kijana mzee. Mbona unashtuka? Why are you unashtuka kwa nini? You are suspecting yourself. What were you doing?
No. Ni tu ni fikra ziko mbali, mwalimu. Yes, I'm heavily
Yeah, sasa umeona sasa unamaliza shule, sasa ile chakula ulikuwa unapewa ya free. Sasa ndio hiyo inaisha. Eh? Ile uji ulikuwa umezoea kukuja kukunywa hapa kila siku. Hiyo sasa utakuwa unaiona. Ama you are planning to come and repeat next year, urudie form 1 tena.
E dey smoke igbo.
We cannot allow that. Najua unataka kurudia next year, but we will not accept you. We will not accept you here. Hmm?
Yes.
Yeah? What's your plan now?
Mwalimu, hata nilikuwa nakutafuta. I was looking for advice because sasa nimeona namaliza shule, una advice venye naweza survive.
Let me tell you, Kafengo.
Yes.
Life out there. Life out there ni ngumu.
Yes.
I'm telling you, life out there.
Yes.
Hey, ile ushuru unaenda kulipa. Unajua sasa umeanza kukua mtu mzima.
Yes.
Sasa hiyo ndevu yako sasa si ya student tena. The moment tumekuachilia kwa ile gate.
Yes.
Now from there, it's time you realize what I've been telling you.
Yes.
It's time you are going to remember your teacher. Lazima utanikumbuka useme na mwalimu wangu aliniambia, lakini sikusikia. Mwalimu wangu aliniambia, sikusikia.
But mwalimu, I will work hard.
Wote watu wangapi wanawaka hadi huko nje? Eh?
Yes.
Ile nakwambia ile kazi unaenda kupatana nayo huko nje. Let me tell you, Kafengo, you are going to suffer.
Yes.
And I have advised your father. Si niliambia your father akutafutie mahali.
Yes.
Niliyemwambia aongee na wakafira ule anakuanga pale na mechanic. Uende pale usomee mechanic kidogo.
Yes.
Ujifunze mechanic. Kwa sababu wewe unajua masomo ilikukata. Wewe unajua si wale wanafunzi ambao wanakataa kusoma kwa sababu umemaliza mpaka form 4, umemaliza.
Yes.
Utapita upate hii yako safi. Yeah?
Yes.
Lakini sasa masomo yenyewe ndio ilikukataa, ilikataa kuingia kwa kichwa yako.
Yes.
Sawa sawa?
Yes.
Sasa nikaambia baba yako uende ufunzwe mechanic ama uende kwa huyu Mokolino hapa anachomeleanga hapo kambi.
Yes.
Eh?
Yes.
Huyu anaweza kupea kazi ujifunze hapo mambo ya jua kali.
Yes.
Eh?
Yes.
Ama you come to my home nikuandike as a shamba boy. Although mimi siandikagi mtu kama hajafikisha D+.
Yes.
Uko unaangalia nguruwe zangu. So siwezi accept mtu anaangalia nguruwe zangu na nguruwe zangu ziko classy, alafu zinaangaliwa na mtu alipata D minus aji. I need someone, hata kama ni shamba boy. I need someone, mtu ambaye ako kama agriculture akuwa amepata C plane and above.
Ndio mwalimu, nataka advice ndio nikitoka nje I will know how to survive.
Hmm?
Yes.
I'm not like your father. If your father angesoma, angetia bidii, he would have worked hard.
Yes.
Yeye wakati sisi tulikuwa tuna work hard, yeye alikuwa anafuata wasichana up and down, up and down.
Yes.
Ananiambia ati mimi ni fala, alikuwa ananiita fara. Ananiambia ati we ni fara, huwezi katia wasichana. Look at his life now, look at mine.
Yes.
Si ni kama usiku na mchana, you cannot compare. Right now he is suffering.
Yes. Yes.
Me, I'm successful. My son is in Australia.
Yes.
Wengine wako huko. Mimi sahi nimefika mpaka kwa ile position ya I don't struggle to get money. Naweza simama tu hivi I earn. Like right now I'm earning. Si unaona simu yangu iko kwa platform inajiita aje?
Stock index, mwalimu.
Stock index.
Yes.
I'm just making money standing here just when I'm talking to you. Walimu wengine wako pale staff room, I'm making money.
Yes. Yes.
Nimewekelea pesa yangu, si unaona hii nimewekelea 150,000 scalping interim.
Yes.
In 4 hours time nitakuwa na nini? 2 to 4% ya hiyo pesa.
Yes.
Sio ni pesa mzuri?
Yes.
Making money doing nothing, kukaa tu.
Yes.
Wewe unaekelea tu, una invest pesa yako. Eh?
Yes.
Juzi niliambia your father, nikamwambia wewe kwa sababu huwezi pata hii 150,000, wekelea hii 1500 ya scalping proxy. In 24 hours akapata profit ya 7 to 9%.
Yes. Yes.
Si alipata?
Yes.
Shida sasa ile pesa alipata profit akaenda akakunywa yote, hakupata ingine ya kuinvest.
Yes.
Na nilimwambia. Eh?
Yes.
Now my son yeye huwa anaweka hii swing on anapata in 120 hours ashapata 59 to 61%.
Yes.
Na ni aliniambia kuna platform, akanipigia akaniambia, "Oh dad, kuna platform inaitwa Stock Index, you can make money there. You just put your money, invest, in some hours time your money has gained profit."
Yes. I can do that.
Hmm?
Hata mimi.
Sasa utafanya hivyo like you are just like your father. Kama unakula hiyo pesa alafu unaenda huko nini nje. Hiyo hata nikwambie, you will suffer. Sasa saa hii umemaliza shule. Sasa mimi sitakuwa ati nakwambia ati Kafengo kuja kuja nikupige.
Yes.
Sasa huko ukiimba kuku ya wenyewe huko mikononi mwa DCI.
Yes.
Sisi tutakuwa tunakuja kukutembelea Kamiti. Sawa sawa?
Yes. Yes.
Freedom you have it. Ukisikia utalala kutoka asubuhi mpaka unalala mchana yote na usiku yote.
Sawa sawa.
But I will be productive, mwalimu.
Can never be productive. You kuwa productive. Aje.
Yes.
Aje. Hata I'm making money here.
Yes. Asante mwalimu.
And tell your father. Sasa your father what will you enda umwambie aingie stock index. Kimbia.
Thank you, mwalimu.
Okay. These boys. Sasa mimi nitengeneze pesa hapa kwa sababu kijana alikataa kusoma. Saa hii ndio anaona reality. Reality inamgonga.